Karibu tena, na leo katika ulimwengu wa kiroho tunaenda kuangalia ndoto ya kuota unakula nyama au unalishwa nyama. Hii ndoto huwa inakuwa na tafsiri nzito sana kama utaona dalili fulani mara baada ya kuota ndoto hiyo. Kwa kawaida ndoto inaweza ikawa ni sababu ya kifikra za kawaida, kwa maana ya kama umefikiria sana nyakati za mchana kwamba unapenda chakula fulani ukakiwaza sana, wakati mwingine unaweza ukajikuta usiku unaota upo katika sherehe then unakula nyama. Alafu kuna zile ndoto ambazo unaota unalishwa, yani kuna mtu anashika aidha kijiko au ameishika fungu la nyama anakulisha. Lakini pili, kuna zile ndoto ambazo unaota unakula nyama lakini huwa inajirudia mara kwa mara. Sasa ndoto hizi zipo katika makundi matatu. Zipo zile ndoto ambazo zinatokana na suala la kisaikolojia, tunasema psychological dreams. Hizi ni ndoto za kawaida tu. Lakini pili, zipo zile ndoto zinazotokana na ushetani na majini pamoja na uchawi. Sasa kundi hili la pili ndilo ambalo huwa linasumbua sana katika suala zima la ndoto za kula nyama. Kwa hivyo pindi ambapo umeota ndoto hii, unapoamka kama utaona dalili hizi, basi utambue hiyo sio psychological dream, bali ni ndoto ambayo inahusianishwa na masuala ya nguvu za giza. Umeota unakula nyama, ulipoamka ukaanza kuhisi kichefuchefu sana hadi inafika hatua unatamani ujigoe au kutoa kitu katika tumbo lako. Ukiona umeota hivyo, basi ndugu yangu, hiyo ndoto sio salama kwa upande wako. Au umeota umekula nyama au umelishwa nyama usiku, alafu ulipoamka ukaona tumbo lako kama limejaa kweli, yani kama vile una gesi ambayo inakusumbua katika tumbo, yani umeshiba. Sasa pindi ambapo unaota ndoto hiyo alafu ukaona dalili hii, basi utambue sio hali ya kawaida kabisa, bali hiyo ndoto inakiashiria kibaya. Lakini dalili ya tatu ni ile ambayo unaota ndoto hii ya kwamba umelishwa chakula hiki, lakini unapoamka unahisi kama kuna kitu kimekukwama hapa katika koo, kiasi kwamba hata unapokunywa maji basi maji yale yanakuwa ni machungu. Ni kama vile ulikula mfupa, sasa ule mfupa ukawa umesumbua kooni. Unapoamka ukinywa maji koo linaumia kweli kweli. Sasa ndugu yangu, kwa wewe ambaye unaota ndoto za namna hii, ikitokea umeamka ukapata dalili hizi ambazo nimezitaja, basi lazima ufahamu ya kwamba ndoto yako hiyo inahusianishwa na masuala la ushirikina, kwa maana ya uchawi au majini au shiriki mbalimbali. Nini ufanye? Ndoto hizi sio nzuri, kwa sababu wachawi na watu wabaya wanakuwa wanapandikiza vitu vibaya katika mwili wako. Kwa hivyo hii inakuwa ni kama uchawi au sumu wamekutupia katika mwili wako, na mara nyingi uchawi unapoingia ndani ya mwili kuutoa inakuwa ni kazi sana na inahitaji upambane kweli kweli. Kwa hivyo unapoona umeota ndoto hii na ukaziona dalili hizo, basi ndugu yangu, harakisha upambane kutafuta wataalamu ili mradi waweze kukuondokana na tatizo hili. Zipo dawa ambazo utapewa utakunywa. Kama kuna kitu kilikuwa kimeingia ndani ya mwili wako, basi kile kitu kinatoka, na mwisho wa siku afya yako na amani inarejea kama kawaida. Usije ukapuuza hili, kwa sababu athari yake inaweza ikawa kubwa kiasi cha kuondoa maisha yako, au athari zingine ambazo unazipata za maradhi ambayo yatakufanya utumie gharama nyingi sana kuweza kujitibu. Hii ilikuwa ni makala ya ndoto katika kipindi cha simulizi, hasa katika mambo yanayohusu nguvu za kiroho. Tukutane wakati mwingine, lakini kubwa zaidi usisahau tu kusubscribe.